Askofu Mary Mumbua Nzyoki alizaliwa eneo la Matetani, Kangundo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 71. Ameolewa na Timothy Nzioki Ndambuki na wana 9 kati yao na wanalea wengine wengi ambao wanawaita wazazi. Mhubiri Mary alipasi katika masomo ya shule ya msingi na kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Machakos alikohitimu mwaka wa 90. Mwaka wa 91 Mhubiri Mary aliitika wito wa uhubiri chini ya kanisa la Africa Brotherhood na kujiunga na shule ya uhubiri mwaka wa 91 na kuhitimu na pasi ya alama ya A mwaka wa 98. Hata baada ya masomo yake ya uhubiri na wakati akitumika chini ya kanisa la ABC, Askofu Mary Nzioki aliendelea na masomo yake. Kati ya mwaka 99 na 2000 alisomea uhubiri katika chuo cha Kari Theological College ambako alihitimu na cheti cha uhubiri. Mwaka 2007 na 2009 aliendeleza masomo yake katika chuo hicho hicho cha Kari Theological College, wakati huu akitafuta shahada ya utumishi. Na kati ya mwaka 2010 na 12 Askofu Mary Nzioki alisomea katika chuo kikuu cha St Paul's akihitimu na shahada ya uzamilifu au ukipenda masters degree katika somo la mahusiano ya Kiislamu na Kikristo. Kwa sasa Askofu Mary anazamia masomoni katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa ambako anaendeleza masomo yake ya shahada ya PhD. Askofu Mary amekuwa kielelezo chema kwa wanawake wa kanisa la ABC ambako amekuwa kiongozi wa wanawake wote wa kanisa la ABC tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2011. Wadhifa aliyokabidhiwa na mwenda zake askofu mwanamke wa kwanza kabisa wa ABC, Askofu Alice Mbuki Mulandi. Kwa wakati ambao amekuwa kiongozi kanisani, Askofu Mary amesomea na kusomesha wanawake uhubiri kwa watoto, utoaji ushauri nasaha kwa wanarika, wanawake na wahubiri, na vilevile ana stashahada ya usimamizi wa habari au data.
Wewe pamoja na wewe.
Askofu Mary Nzioki kabla ya kutawazwa kwake kama askofu amehudumu kama kiongozi wa wanawake. Amehudumu pia katika vitengo tofauti katika afisi kuu ndogo za kanisa la ABC, Kiteta Sub Headquarters, Yatta Sub Headquarters, Thika Sub Headquarters na vilevile akawa kiongozi wa maeneo makuu madogo ya ABC Kangundo Sub Headquarters ambako amehudumu hadi kutawazwa kwake kama askofu. Amekuwa mwalimu wa theolojia katika chuo cha kanisa la ABC cha EKIC kabla ya kuteuliwa na kuwa mkuu wa chuo hicho. Kwa muda mrefu ambao amekuwa katika uongozi wa kanisa, Askofu Mary Nzioki ametambuliwa kwa uongozi wake katika kanisa, kwa huduma yake katika utoaji kanisani, kusaidia, kutetea na kuinua wanyonge katika jamii, ambako alipewa cheti cha mwaka wa 2014, 2015, 2016, 17, 18 hadi sasa. Mwaka wa 2014 Askofu Mary Nzioki alipewa tuzo ya kitaifa na Kamati ya Kitaifa ya Usawa wa Kijinsia nchini kama mwanamke aliyehamasisha wengi katika kaunti ya Machakos. Mwaka huo huo wa 2014 Askofu Mary akatambuliwa na serikali ya kaunti ya Machakos kwa juhudi zake kuhamasisha wanawake na mtoto msichana katika jamii.
Ndio maana tunasema iende mbele.
Masomo yake Askofu Mary Nzioki, miradi ya kijamii alianzisha na kustawisha katika nafasi yake kama kiongozi wa wanawake katika kanisa la ABC, pamoja na miradi aliyoanzisha binafsi, rekodi ya utendakazi na maendeleo aliyoleta katika nyadhifa tofauti alizohudumu kanisani ni mambo yaliyopelekea yeye kukubalika katika orodha ya maaskofu walioteuliwa kabla ya kufanyishwa mtihani na jopo kazi la kamati kuu simamizi ya kanisa la ABC na kuibuka mshindi.
Sasa Askofu Mary Nzioki ndiye askofu wa pili mwanamke kuapishwa chini ya kanisa la ABC. Damaris Kitavi, Undugu TV.